Za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zinazotaka nchi wanachama kutosaidia Iran kutokana na kuwekewa vikwazo.
Naomba nirudie hilo kwamba tunafanya utafiti wa kuaminika utakaothibitisha au kukanusha iwapo meli hizi ni za Iran. Na tunafanya hivyo kwa sababu tatu. Moja ni hiyo kwamba wakala ambaye amesajiliwa na Zanzibar Maritime Authority Philtex amekataa kwamba meli hizi sio za Iran. Lakini pili, wizara yangu siku ya tarehe 2 asubuhi ya mwezi huu ilimuita balozi wa Iran hapa makao makuu na kumtaka athibitishe au akanushe taarifa hizi, akakataa.
Aidha, Mheshimiwa Membe amewaomba Watanzania bara na visiwani kuwa pamoja na kutoingia katika mtafaruku kwa kuzingatia Tanzania ni nchi isiyokuwa na adui yoyote na italimaliza swala hilo kwa mujibu wa sheria za kimataifa baada ya kuthibitika kwa taarifa hizo ambazo kwa kiwango kikubwa zimewashtua Watanzania.
Lakini tatu, kwa kuwa ipo sheria ya kimataifa hasa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inayozikataza nchi kuto kuisaidia Irani inayowekewa vikwazo, na kwa kuzingatia pia kwamba Tanzania ni mjumbe wa IAEA, yani International Atomic Energy Agency, tunalazimika kulifanyia swala hili utafiti wa kina ili tuweze kufahamu ukweli wake.